Karibu sana katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mwanafunzi Mchawi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Raja Saidi, anayepatikana kwa simu nambari 0756 920739 na kusimuliwa kwako na mimi Felix Mwenda, nayepatikana kwa simu nambari 0766 47 48 57. Sehemu ya tatu tuliishia pale ambapo Doreen anazungumza na Doris kwamba Eddie ambaye ni mpenzi wa Doris eti ni mpenzi wake. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi karibu sana sana katika sehemu hii ya 4. Doris alishtuka sana kusikia Eddie ni mume mtarajiwa Doreen. Hakutaka kabisa kuiamini maneno ya Doreen hata kidogo. Hakutaka kabisa kuamini eti leo hii Eddie ni mume mtarajiwa wa Doreen. Hakutaka kabisa kuamini. Hivi we Doreen umechanganyikiwa au uko timamu? Doris alilopoka kwa hasira. Nikuulize wewe, hivi uko timamu au mwenda wazimu? Nikuulize wewe, maana unamng'ang'ania mume wangu Eddie. Unamng'ang'ania mpaka watu wanashangaa. Inaniuma sana Doris. Usione nimekukaushia. Inaniuma. Doreen alizungumza kwa msisitizo wa hali ya juu sana. Alizungumza kwa msisitizo mkubwa sana Doreen. Alizungumza maneno ambayo yalizidi kumuumiza Doris mpaka machozi yakaanza kumlengalenga machoni mwake. Akaanza kulia Doris. Alimtazama Doreen kwa hasira sana huku akiumaanisha maneno yake kwa ghadhabu. Moyo wake alitamani kumwadhibu vikali Doreen kwa kutaka kulitia doa penzi lake na Eddie, lakini hakuwa na uwezo maskini. Hakuwa na uwezo. Ama kweli kikulacho kinguoni mwako. Sitaki kuamini kabisa kama rafiki yangu kipenzi leo hii unageuka adui yangu. Sitaki kabisa kuamini kweli. Alizungumza Doris huku akipiga hatua na kutaka kuondoka mbele ya mbaya wake. Alitaka kuondoka, lakini ghafla Doreen akamvuta shati na kumrudisha pale alipokuwa amesimama. Alimzuia asiondoke. We vipi? Hebu niache niondoke bwana. Niache. Nitakuachaje sasa wakati unaniharibia penzi langu na Eddie? Nitakuachaje? Alizungumza Doreen kwa kujiamini sana huku akibetua mdomo yake kwa dharau. Utazani kwamba Eddie alikuwa ni mpenzi wake kweli, kumbe hakuna lolote. Ilikuwa ni tamaa tu na wivu vilikuwa vinamsumbua. Doreen alikuwa na tamaa na wivu. Eddie wala hakuwa mpenzi wake maskini, lakini alijitia kutia doa penzi la watu. Umefanikiwa kuniumiza moyo Doreen, mpaka najuta kabisa kukufahamu. Haya, fanya lolote utakalo. Fanya lolote, fanya tu ili kunyang'anya haki yangu ya mapenzi. Do it, just do it. Doris alizungumza kwa kwikwi kwa sababu alishindwa kabisa kuzuia kilio chake kutokana na maumivu makali aliyokuwa ameyapata. Moyo wake ulikuwa na maumivu Doris, kwa sababu maneno ya Doreen yalikuwa ni kama mkuki wenye sumu kali katika moyo wake. Hata mimi najuta sana kukutana na mwanaharamu wewe. Na kwa usalama wako, achana na Eddie, la sivyo utanijua mimi nani. Sijui umenielewa. Alizungumza Doreen. Lakini Doris hakuweza kusema chochote zaidi ya kumkazia macho ya hasira Doreen. Alishindwa kumjibu. Alishindwa. Lakini hakujua kwamba kutazamana na Doreen kwa wakati ule ilikuwa ni sawa na kujikaanga kwenye mafuta yake mwenyewe, kwa sababu Doreen alitumia nafasi ile ya kuangaliwa vizuri sana. Akajibadilisha macho akawa ya kutisha sana.
Akajibadilisha macho na kisha kila alipomtazama Doris machoni alimhamishia vitu fulani visivyoeleweka kabisa. Alikuwa anamhamishia vitu vya kishirikina, na kisha baada ya hapo Doreen akamsogelea Doris na kumzodoa, lakini haikuwa kumzodoa kwa kawaida, bali alimpaka vitu kama makamasi hivi uso mzima. Alimpaka vitu kama makamasi uso mzima na kumfanya Doris atie kinya sana bila yeye mwenyewe kujitambua. Maskini. Hebu niondokee hapa mpuuzi wewe, na ushukuru leo sija kufanya kitu kibaya, pumbavu wewe, alizungumza Doreen mara baada ya kuhakikisha amekamilisha kazi yake aliyokusudia. Kwa sababu sio siri, Doreen alikuwa amepania kumpata Eddie kwa vyovyote vile, iwe jua au mvua. Doreen alipanga kumharibia mapenzi ya rafiki yake Doris. Doris alitembea taratibu na kumfuata Eddie darasani huku akiendelea kulia. Alikuwa analia maskini Doris. Walimu wote walikuwa hawaelewi kabisa mambo yaliyokuwa yanaendelea pale shuleni, kwa sababu kila siku lilikuwa linaibuka jambo jipya. Swala la mwalimu John kuvuliwa suruali kwa mazingira ya kutatanisha lilizidi kuwapa maswali mengi sana walimu wa shule ya sekondari Mabango, mpaka wakaogopa sana hata kuingia madarasani. Waliogopa hata kuingia madarasani kwa sababu walihisi kabisa kwamba wanaweza kudhalilishwa kama alivyomtokea mwalimu John. Mbali na swala hilo, lakini pia swala la mkuu wa shule kujifungia ofisini liliwapa mtihani mkubwa sana, kwa sababu haikuwa kawaida yake kabisa. Haikuwa kawaida. Jamani, nimeenda katika ofisi ya mkuu wa shule karibia mara tatu, nimegonga sana, lakini hakutoa jibu lolote. Hajafungua, na hata nilipojaribu kusukuma mlango pia inaonekana amefunga kwa ndani, alizungumza makamu mkuu wa shule baada ya kuingia staff kwa walimu wenzake. Hata mimi nimeenda pale ofisini, lakini palikuwa kimya sana, ingawa mlango ulionekana umefunguliwa kwa nje. Palikuwa kimya. Nimepiga sana simu lakini haipokelewi, alisema mtaaluma. Kwa kweli iliibuka sintofahamu miongoni mwa walimu wote. Waliingiwa na hofu kubwa sana pale shuleni. Hii sio kawaida kabisa ya mkuu. Inabidi tufanye jambo. Mimi naona tuvunje mlango tu, alipendekeza mwalimu wa nidhamu. Walimu wote walikubaliana kuvunja mlango wa ofisi ya mkuu wa shule. Wakaenda moja kwa moja mpaka katika ofisi ya mkuu wa shule, wakavunja mlango na kisha kuingia. Walilazimika kuvunja mlango na kisha kuingia ndani. Lakini walichokiona, kila mmoja kuamini kabisa kabisa kabisa. Na kuamini. Walibaki midomo wazi huku machozi yakiwadondoka kama chemichemi katika mlima. Walibaki wanalia. Mwili wa mwalimu Mbeshi ulikuwa umeoza vibaya sana. Ulikuwa umeoza. Funza walikuwa wametapakaa kila mahali, wakisindikizwa na harufu mbaya iliyokuwa imejaa pale ofisini. Hakukuwa na Mbeshi tena. Hakukuwa na Mbeshi tena, mwanamama aliyejipinda na kunukia marashi muda wote, bali jina lilibadilika na kuwa maiti. Walimu walitulia kimya kwa muda kama dakika mbili. Walitulia bila kusema chochote, lakini macho ya makamu mkuu wa shule yalitua mpaka mezani kwa Mbeshi, ambapo aliona karatasi ndogo nyeupe yenye ujumbe. Aliona karatasi ndogo chafuchafu ikiwa na ujumbe. Akaisogelea, akaichukua na kisha akaanza kuisoma ile karatasi. Akaanza kuisoma, lakini ghafla akashtuka baada ya kusoma ujumbe uliokuwa ndani ya ile karatasi. Alishtuka sana mwalimu yule. Unafuata wewe uliosoma karatasi hii. Ulikuwa ni ujumbe uliokuwa umeandikwa kwenye ile karatasi. Makamu mkuu yule wa shule kwa oga aliamaki, alishtuka na kuanza kuropoka. Alianza kuropoka.
Mi sijasoma chochote, sijasoma chochote. Tusisingiziane hapa jamani, sijasoma mimi. Alizungumza mkuu wa shule kwa shida. Alikuwa na woga. Alikuwa na woga juu ya yale maneno yaliyosomeka kwenye karatasi. Alikuwa akificha macho yake na kumkabidhi mtaaluma karatasi ile, kwa sababu walimu wote hawakujua kilichokuwa kimetokea. Kwa hivyo wakatamani kusoma ili kujua kilichokuwa kimeandikwa mle ndani. Doris alimtuma mtu amwite Edi darasani, lakini mwanafunzi yule aliyemtuma alikataa. Kwa hivyo Doris aliamua kwenda mwenyewe darasani mle kuweza kumwita. Darasa lilikuwa limetulia kimya sana. Doris akafungua mlango na kuingia. Lakini ghafla alipoingia wanafunzi wote darasani mle wakacheka kicheko kikali sana kilichomtia hofu sana Doris. Wanafunzi wote wakaanza kumcheka Doris. Lakini akajikaza kisabuni licha kwamba alijua wanamcheka yeye. Akamsogelea Edi na akamtaka watoke nje. Lakini Doris aligundua mabadiliko makubwa sana kwa Edi, lakini hakuuliza chochote. Wakatoka nje. Wanafunzi wakacheka tena kwa dharau. Walikuwa wanamcheka Doris. Walikuwa wanamcheka, kitendo kilichomuumiza sana sana Doris. Hivi wewe demu unajisoma kweli wewe? Unajisoma wewe demu? Alizungumza Edi kwa ukali. Edi alikuwa amebadilika. Alikuwa amebadilika sana Edi. Maneno yale yalimtisha sana Doris. Yalimtisha. Edi, mbona sikuelewi? Sikuelewi Edi. Unajisoma kweli wewe? Hivi kwanza unajua majamaa wanakucheka kwa sababu gani? Maneno ya Edi yalimfanya Doris astuke. Aliishia kushangaa tu masikini. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mwanafunzi Mchawi. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi hii nzuri iitwayo Mwanafunzi Mchawi.